Sisi kauli mbiu yetu tunasema Magufuli, mnapiga hivi mitano tena. Haya, Magufuli, sisikii sauti. Magufuli, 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 wabunge wa CCM.
Naomba kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Arusha na Ofisi ya Mkurugenzi Halmashauri ya Arusha na Ofisi ya Zakata Bangata na Sokontu. Pia shukrani za dhati ziwaendee mwenyekiti wa UWT mkoa na mjumbe wa NEC Taifa ambao kwa pamoja wameshirikiana na wote waliotajwa hapo juu kwa kutushauri vema namna ya kuanzisha mradi huu wa MICROLEND ambao umedhamiria kuunga mkono jitihada za serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kupambana na tatizo la umasikini katika wilaya yetu ya Arusha kwa kutoa elimu ya biashara na ujasiriamali pamoja na kutoa mikopo isiyo na riba kwa wananchi. Shirika la The Norbert and Friend Mission pia limekuwa likihudumia jamii katika mikoa mingine ya Tanzania kupitia mshirika mwenza kanisa la FPCT ambalo linafanya kazi katika majimbo 23 Tanzania pamoja na nchi marafiki. Kwa sasa shirika linahudumia: moja, wafungwa katika kuwafundisha maadili mema wawepo gerezani na baada ya kutoka gerezani. Hii hufanyika katika mikoa mitano ambayo ni Morogoro, Dodoma, Tabora, Kigoma na Rukwa. Pia tunatoa elimu ya maadili mema kwa madereva wa magari makubwa katika mkoa wa Singida. Tumetoa matibabu ya upasuaji wa magonjwa mbalimbali bure, ambapo mradi huu utaendelea kutekelezwa katika mkoa wa Pwani, eneo la Mchukwi. Tumetoa vifaa tiba kwa hospitali ya Seliani, zahanati ya Uladai na mganga mkuu wa wilaya Arusha DC. Tumewezesha kupatikana kwa vifaa vya sinema kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii bila malipo katika mikoa 14 ya Tanzania bara. 5. Mafunzo ya MICROLEND katika kata za Sokontu na Bangata. Ndugu mgeni rasmi, MICROLEND ulianza wilaya ya Arusha DC mwaka 2019 ukiwa na malengo makuu mawili. Moja, kutoa elimu ya biashara na ujasiriamali kwa jamii. Mbili, kutoa mikopo midogo midogo bila riba kwa jamii. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa MICROLEND umeanzishwa na shirika la The Norbert and Friend Mission kupitia marafiki wa MICROLEND Australia, ambapo mradi huu utaendelea kufadhiliwa na MICROLEND Australia kupitia ndugu Ralph anayeonekana kwenye bango. MICROLEND Australia watafadhili katika sura mbili zifuatazo. Moja, kutoa vitini vya mafunzo training pamoja na video. Mbili, kutafuta fedha kwa ajili ya kukopesha wanachama ambao wamekuwa na sifa za kuwa wakopaji wa MICROLEND, ambapo usimamizi wa mradi huu utafanywa na jamii yenyewe chini ya uangalizi wa kamati ya mradi ya eneo, yaani ADP, inayosimamiwa na ndugu Matias Longidu mwenyekiti na Nosim Lucas katibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, unaowaona mbele yako ni kundi la awamu ya kwanza la watu 34 waliochaguliwa kwanza kupewa mikopo baada ya kuhitimu mafunzo ya biashara ya miezi mitano, ambapo kwenye idadi ya watu 132, 116 kati yao wamefanya mitihani na hivyo waliofaulu kozi zote wamewekewa alama ya vyema katika maboksi ya vyeti vyao, na wale waliofaulu kwa baadhi ya masomo wamewekewa alama ya vyema kwenye somo waliofaulu.
Kwa majina kama nilivyojitambulishwa, naitwa Anna Agata Msuya, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ya viti 15 Tanzania Bara. Lakini leo nimekuja hapa kama mlezi wa shirika lisilo la kiserikali ambalo limekuwa likifanya kazi nyingi sana nchini Tanzania. Na ndugu mgeni rasmi, kifupi sana, ninashukuru sana uwepo wa shirika hili.
Mimi nimehudumu halmashauri yetu ya wilaya nikiwa makamu mwenyekiti, lakini diwani kwa vipindi 10. Katika ziara yangu niliyoifanya nikiwa makamu mwenyekiti, nilitembelea wanawake wajasiriamali kata zote 27. Lakini miongoni mwa kata ambazo tulikutana na changamoto ya wanawake ambao walikimbia boma zao, walikimbia nyumba zao kutokana na mikopo isiyo rafiki. Walikuwa wanapewa mikopo yenye riba kubwa, mikopo ambayo ilisababisha watoto wakakosa lishe, wakakosa huduma muhimu, ndoa zilivunjika. Kata hizo miongoni mwao ilikuwa kata yetu ya Soko Ntuu tulipo na kata ya Bangata. Kupitia ziara ile tuliandika andiko ambalo andiko lile liliweza kutumiwa na halmashauri kwa ajili ya kuomba wafadhili mbalimbali ambao kama watapatikana basi waje waanze kutoa huduma, lakini pia kutoa elimu kwa ajili ya ujasiriamali. Lakini kupitia shirika na kaka yangu Norbert and Friends, kwa kweli wametugusa na wameigusa serikali, wameigusa jamii. Leo hii nina amani na farijika kuona kwamba lile tulilolitazamia miaka 5 imepita, leo linakamilika. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mkuu wa wilaya, wewe mwenyewe ni shahidi, unaposimama zungumza kilicho cha kweli, waambie wanawake, mimi aliyeninusuru nisinyang'anywe makazi yangu ni mkuu wa wilaya hii. Ninakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulinde. Ndugu zangu, si kwamba mtu unaweza ukafilisiwa kwa sababu hauna pesa. Kuna ujanja, kuna mbinu, lakini pia kuna shetani ndani yake. Kwa hiyo ninapoona leo mnapewa mikopo isiyo na riba, ndugu zangu, inapaswa umshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekuepushia na balaa, amekuepushia na laana, amekuepushia na fedhea ambayo inaweza ikakukuta siku moja. Kaka yangu, hapa kuna ndoa nyingi zimevunjika, lakini leo kupitia mkopo huu ambao tunaamini tunaenda kufanya vizuri kuliko mikopo yote iliyotolewa. Ni kweli si kweli? Lakini kwa kuwa mfadhili mimi naongea naye anatamani kuwasaidia mambo makubwa, lazima aanze na kidogo, tuonyeshe uaminifu, na tukionyesha uaminifu ni sisi ndo tutaiokoa Tanzania yetu. Tanzania oye! Na shirika hili moja kwa moja limeungana na Dr. John Pombe Magufuli. Yeye ni rais wa wanyonge, lakini katika ilani yetu hii kubwa kabisa yenye kurasa 303 tumezingatia mahitaji yote. Tumeweka hapa mashirika yasiyo ya kiserikali yaungane na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha Mtanzania anapata huduma pale alipo. Hapo vipi? Magufuli oye! Magufuli safi! Najua tuko na kamisa na niwape siri, tuna ratiba yani iko tight. Waziri mkuu yupo, yeye anatakiwa kwenda kwenye mahafali. Nimefanya kumiba kwa sababu ili tukio mpaka kule Australia watalihitaji. Sasa nikamwomba mkuu, naomba tufike angalau tuibe dakika zako 10 15, tutoe hii activity. Ikishaonekana pale ni serikali ndo anaiwakilisha, anamwakilisha rais. Hata wenzetu balozini wanapoona tuko hapa na mkuu wa wilaya ambaye ndiye mwakilishi wa rais, wanajua kweli tumeappreciate msaada waliotoa na kwamba bado tunahitaji zaidi na zaidi kwa ajili ya Watanzania. Soko Ntuu oye! Ninyi mnaopata bahati, Tanzania nzima itategemea kwenu. Ninapokea ujumbe mwingi, fika kwetu, fika kwetu.
Ninyi msipofanya vizuri, tutakapokwenda Kigoma, tutakapokwenda Dodoma, tutakapokwenda Tabora, wakafanya vizuri wakati ninyi ni waandishi, kwa kweli itaniumiza sana. Na wanasema wema uanze nyumbani. Kwa hiyo nimemkonvinsi sana, naomba tusianze huduma zingine tukapeleke mikoa mingine, lakini swala la riba sehemu tulioathirika ni Arusha DC. Na leo tunaenda kutoa tiba na itakuwa tiba mbele ya jemedari huyu. Amekuwa msaidizi, amekuwa akiwatetea wanyonge, na ninaamini ni mtu sahihi. Rais ametuletea mtu sahihi. Hapo vipi? Lakini niungane kwa niaba ya mkurugenzi, naomba upeleke salamu. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wanayapa shida sana mashirika wanapotaka ushauri, wanapotaka kuona kwamba hapa tunatakiwa tufanye 1 2 3, na watu wengine wanafikiri mashirika haya ni yote lazima yatoe chochote ndio wapate huduma. Haya mashirika yanaongozwa na Roho Mtakatifu, na wengi wamebeba maono walioyabeba na tamani yafikie walengwa. Kwa hiyo tuombe kwa wale watumishi ambao bado wanafikiri Tanzania ni ile lazima upewe chochote ili umhudumie, kwa kweli watatupisha. Kwa kweli watatupisha. Ninyi mnatakiwa muungane na mashirika yasiyo ya kiserikali kuwasaidia wananchi ili tufike. Lengo la Dr. John Pombe Magufuli ni kumfikisha mwana Tanzania, mwananchi wote wa Tanzania kwenye Kanani ya Tanzania ambayo nchi yenye asali na maziwa, na ameanza, ameweza. Leo aliingia tukiwa nchi maskini, leo si nchi maskini, ni nchi ya uchumi wa kati. Mpigieni Yesu makofi. Kwa miaka 5 kwa hili dude, nawaambieni baada ya mwaka inaitwa 2025 Tanzania tutakuwa tunatoa misaada. Tanzania hatutategemea misaada. Tanzania ni nchi ambayo imeweka historia duniani. Na mbona mniulizi kwa nini? Ni nchi gani duniani imeweza kupambana na corona kwa kutumia hela? Magufuli oye! Kwa hiyo tumeweka historia duniani, haitofutika. Wasomi wameshindwa, matajiri wameshindwa, lakini chini ya jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli leo tuko hapa tunaendelea, hakuna na tunaendelea kumwamini Mungu wetu. Tulilia na sasa hakuna atakayekufa na corona. Hapo vipi?
Nianze kwanza kuleta salamu zetu nyingi za upendo na salamu za heri kwenu kutoka kwa mkuu wenu wa mkoa Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta, ambaye leo amejua tuko hapa kwa kazi moja ya kubadilisha maisha ya kina mama ambao kwetu sisi ndio nguvu kazi ya kwanza ya kuleta maendeleo kwa taifa hili la Tanzania. Tumea hotuba nzuri na mama yetu, lakini tumesikia maneno mengi ya busara kutoka kwa dada yetu na mneki wetu, mtoto wetu. Mimi najua sasa hivi mna kiu ya kushika hela. Mimi niungane tu na mwanzilishi wa shirika hili Dr. Norbert, yeye pamoja na marafiki zake, lakini nilishukuru sana kanisa letu la FPCT kupitia washirika wake kwa kuona kuna haja ya kuanzisha umoja huu ambao una lengo la kubadilisha maisha ya wananchi wetu na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli za kuhakikisha tunayagusa na tunayabadilisha maisha ya wananchi wetu wa Tanzania, hususan wa mkoa wa Arusha na haswa hapa kwetu. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na kupitia ilani hii chama kimetoa maelekezo na kuzitaka halmashauri kuhakikisha katika kila fedha wanayokusanya wanatenga 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kusaidia kuwapa fedha kina mama 4%, vijana 4% Na ndugu zetu watu wenye ulemavu wanapata 2%. Leo niko hapa kuwaambia kwa kipindi cha miaka 5 kazi kubwa imefanywa nchini Tanzania na katika mkoa wetu wa Arusha na hususan wilaya yenu ya Arumeru.
Waita
Tuna wawakilishi wawili wa kata ya Bangata na kata ya Sokontu, ambaye kata ya Bangata tunawakilishwa na Dismas Chua. Tafadhali.
Bismas, Bismas popote pale ulipo. Shangilia makofi, makofi. Daraja Kigamboni imeshajengwa.
Kata ya Sokontu.
Pia nimshukuru mgeni rasmi na meza yake yote kwa kutufikia hapa. Mungu wa mbinguni asikupungukie kakaangu. Amen. Tunamshukuru pia Norbert kwa kutuwezesha. Naamini kila mmoja leo atalala akiwa ana amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, tumtumikie Mungu katika uwezeshaji huu, tusiende kufanya spendi. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.